Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu? Tumekuja tena na kishindo kabisa. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa niko pamoja nawe hapa kwenye Holly Official kabisa. Ni Kolomboka original. Nimekuja kabisa nikikwambia tu ya kwamba tutazungumzia mambo mengi kuhusu Bukavu, Uvira na tunakuja hapa mjini Goma na tunaendelea mahali pengine pote, lakini mbele ya kuingia katika kipindi chetu nikwambie tu kama siko mimi mwenyewe, niko pamoja na Patrick hapa karibu yangu. Patrick, habari bwana?
Asante sana, asante sana, asante sana Kolomboka. Ni mi Patrick na tunafurahi sana kuwa na nyinyi kwenye chaîne yetu ya Holly Official. Ni chaîne yenye tunafanya masiku mingi miezi na tumike, lakini tunarudia na nguvu mpya na objectif zingine za mpya ili tuweze kudécrypter information zote zinapatikana ku Est ya pays na mahali popote duniani. Asante sana.
No, Munajua kama bitu yote kabisa ni sawa hapa ku Holly Official, ni kusema tuko hapa kabisa 100%, ha, tuko hapa 100% kabisa bila shaka yoyote ile kabisa, tukikuya na nguvu mpya, nguvu mpya ambayo tunakuya nayo ni kuwaambia ya kwamba Holly Official inaanza inafungua tena mikrofoni yake kwa muda huu, sababu mambo mengine tukwenda tuna rectifier, tukwenda tunamaliza na tunaona kama ni lazima tuendelee kulancer ma information zetu hapa kwa Holly Official.
Tunaendelea kuna ni mwanzo tena, ni chaîne yenye tuliwaambia tunatia kwanza pause pour un certain temps na wakati imenea si hapa équipe mzima imerudia na nguvu mpya na tunaamini kama mutaendelea kusoutenir chaîne yenu gisi mlikuwa mnafanyaka tu kama inakuwa kawaida.
Mali pote tuko ku Holly Kivu, tuko ku Holly Official bila shaka kabisa, kote mtatupata ili kwamba sauti yetu iende kuwa sauti kubwa kabisa. Hapa mjini Bukavu, mcommune ya Ibanda, kuko mtu alionekana ku kanisa ya Sepse Chidasa kuba Americain depuis 5 heures. Sasa ajulikane, tulipima kuuliza huyu mtu ni wa wapi, hatukujua, lakini mpaka hivi hajajulikana ni mtu wa wapi. Na huyu mtu tukiangalia mzuri, c'est comme si ni mtu wa kule mabrasserie commune ya Bagira, ni c'est comme si ni mtu wa kule mabrasserie, na huyu mtu alipiga sapilo na ikamuniga akaenda kwa baba Manu. Na hapa kabisa alikuwa anapenda sapilo sana, pombe, alikuwa anapenda pombe kabisa, na hivi kupenda yake pombe ikatuma kabisa mambo inakuwa mubaya na mchanganya, na njo akapiga migulu yake yulu na kwenda kwa baba Manu. Labote Nyawera Feu Rouge Place Mulamba kwa essence ba roulage balionekana ba roulage ba mpya ba Bagaoko.
Ni après nomenclature yabo na commandement zao zilipitikana mu ville ya Bukavu à partir ya juzi, baliweza nommer bale ba roulage ba polisi polisi, mais kitu kinye tulikuwa tuko najiuliza sana na kitu kinye tulikuwa tuko napenda tuulize population yetu ni watu wenye banavalisha tenue ya polisi.
Ndiyo, ce sont des militaires.
Ni bamilitaire bale biko formés juu ya vita, alors ile tenue ya polisi banavalisha ni tenue tu ya mascarade, na population bakie alerte na tukwe makini sana, usibaone uzane aseme oni polisi mwenye unaweza bebea problème yako akusaidie, alors que ni soldat, ule ni soldat na ni
Donc ni sens ya kuchanger tu système ya kufanya sécurité, bana kamata au lieu batie ba polisi benye biko formés kama bapolisi, banaleta basoda tena. Aba basoda haiko bapoliciers congolais, puisque hakuna hata mwenye tunayua kwabo pale.
Njo kitu ke tuliweza constater na ni remarque tuliweza fanya.
Kuangalia que ni batu wanaleta, mais hakuna hata adresse ya mumoya, hakuna hata mwenye tunajua mwa avenue.
Na ukisikia Kiswahili Yao unaweza cheka.
Na munayo nyi peke réalité ya langage yenye biko nayo,
Reta permis yako pale.
haiko Ya kubakumbusha tena.
Reta permis yako pale. Hivi vitu kabisa viko vinatufurahisha sana wakati unasikia mambo iko vile, na hapa tutawapasha kila kitu yote. Mu commune ya Kadutu, mwili bila uhai ilionekana mu boutique ya pale Buholo Premier, mu quartier Mosala, mu route kwenda ku terrain ya Funu. Selon sources zimoya zenye tuliconstater, banasema huyu mtu anamaliza wakati ya mrefu iko pale, mais alikuwa anagonjwa mule mule mu boutique yake, na yeye ndio alikuwa gérant.
Ni kumpatia tu mkono wa pole ile mwili na Mungu tamupokee na tuendelee tu kukuwa tu makini, kuendelea kuwa makini.
Muponde subscribe Yenu, share ku Holly Official kabisa, tuko hapa na kwa saa kidogo tena tutakuwa na ku Holly Kivu TV, tutakuwa kote, lakini muponde kwanza subscribe hapa na mtaponda na mali pengine pote, na hapa kabisa itakuwa mzuri sana. Tunaenda kwanza UVIRA kidogo. Journée ya leo mercredi ilikuwa jana. Journée ya jana mercredi, UVIRA ilikuwa ville morte. Ilikuwa ville morte. Ni mercredi prochain, mercredi ilikuwa siku yenye ilipitaka.
Ilikuwa juzi.
Juzi, ah. Ok, donc ni kusema depuis mercredi, jeudi, leo ni vendredi. Ah, ewa siwe tena masiku. Donc depuis mercredi na jana jeudi, UVIRA ilikuwa ville morte. Akukukuwa hata kuku yenye napita mbarabara. Mais sasa bya kunichekesha, FARDC na bazalendo balikuwa na mazozano katikati ya Gasita Olivier, juu Gasita Olivier iko na mabitu mingi yenye banamujua ako. Leo adui anaanza utiliser ile jina Gasita Olivier comme aseme bazalendo abapendi njo Banyamulenge. Banaanza utiliser, inakuwa sasa conflit ya tribu. Unaona banaanza lamusha kusema kwamba unaona Mkongo abapendake Banyamulenge nini na nini, banaanza pandia pale ase mwangalie kwanza Gasita ule banaanza rudisha. Haiko problème ya kwamba ni Mnyamulenge wala ni Mushi wala ni nini, haiko problème ya vile. Problème ya Gasita ni juu alikuwa nommé mu Bukavu comme chef d'état, chef de commandement militaire, mwasikia, na renseignement, lakini Bukavu bakaikamata ku ordre yake ya kusema mfanye repli stratégique. Gasita aliua bazalendo, unasikia, mwa ile nomination yake balimunomaka. Gasita alipanisha magari mingi ya FARDC, mamunitions ya mingi mu niveau ya Sud Kivu. Donc unaona alitumika sana au sein ya nani ya ennemi que ku ngambo ya nani ya population, kuchunga population na gouvernement.
Asante sana. Ili inaonyesha kwanza comportement yake na histoire yenye population yote ya Sud Kivu na Kongo mzima na mujo wako. Haiko kusema sio ile ni ma motif yote yenye bakako biko natumikisha kuendelea kuaccuser kusema sio banakia changer système mu Congo, parce que ni nchi ya tribalisme sana, inavuma inaongoza na tribalisme. Alors ilikuwa ma échappatoire ya ma motif zenye bakaoko biko apenda batumonte shie kushi basema seme que Banyamulenge banakataliwa sana Mkongo. Alors ni haiko kusema seme oh, njo réalité yenye iko sur terrain, parce que mu UVIRA muko Banyamulenge banaishi na amani, wenye biko tu mu ville UVIRA. Haiko kusema seme ni fasi kwenye bana badiscriminer, hapana. Kikina acha Olivier Gasita na anakataliwa Ni ile nani reconnaissance yenye kwa population, ni batu bana ni vile vitu venye alifanyaka, venye vinayua ma acte zake ndio zinaacha anakuwa repoussé na anakataliwa mu ville ya Uvira. Alors mtu mwenye anapana Bukavu hivi waziwazi bila hata nani résistance moya na ma munitions, ma logistique, magari zote za FARDC zinaenda ku mikono ya adui, ni grâce yake na njo kinye banamjua ako. Alors hawezi acha tena bamupatie commandement ya nani ya ville ya Uvira juu tena vitu venye vilikuwa Bukavu viwezi fika mu Uvira. Alors haiko kusema si muoni ukabila nini, ni comportement zake na njo zenye zinaacha mpaka anakataliwa mu ville Uvira.
Lakini si donc ni kusema ukiona mtu hata population inamkatala, na banasemaka la voix du peuple c'est la voix de Dieu. Ukiona mtu population inamkatala, ujue kama ule mtu ni mtu mubaya zaidi sana.
Batu bote abezi kukatala kulimwa na batu bote bakutike kulima, mais wewe mwenye unakataliwa na watu wote, donc kuko kitu tu kya kujireprocher, kuko kitu kya kujireprocher.
Ndiyo, kuko kitu kya mbaya. Donc population haiwezi tu kufa kukukatala hivi hivi tu, hapana. Population inakatalaka mtu na inajua kama huyu mtu tunamkatala juu ya hibi na hibi, mabaya yake. Basi ujulize we njo chef d'état major, kisha tena unaambia watu asema hakuna hata kupigana, mwende mtoke mwende mwingine. Unaona kama bule matelefoni tunaanza na bujua, tunaanza na bule matelefoni wa unazoea kuwa nyuma ku front. Tutenda tunabuyua polepole bule matelefoni, tena tunabuyua pole pole mpaka sasa tuko tunaongea hapa Uvira, activité haziyarudi.
Bo ingali tena ingine journée ville morte nyingali onekana Muvira, jusque là décision yenye iko clair hayaonekana wazi, haionekana wazi juu ya situation ya ule Général Gasita. Ndio maana wanasema population inajisimama hako, na ni kitu kenye tunaféliciter kwanza mu ville ya Uvira, ni watu wenye biko unis na banapigana na cause moya. Watu wanasinye kufunga maboutiques zabo mu situation, ni watu wenye bana comprendre ampleur ya situation gisi iko mu ville. Alors ile ni décision ya mzuri sana na yenye tuna soutenir, na ndio maana tutaendelea tuko ku insister tu mu ile situation inapitikana Uvira, parce que ni population yenye ishasikia message yenye iko na ni population yenye ina comprendre situation yenye iko. Alors félicitations kwanza na ile journée ville morte ni source ya pression yenye banatia ku gouvernement kamati responsabilité nani responsabilité yake juu ya ule chef wa commandement mwenye walikuwa basha.
Chef wa commandement ambaye walikuwa wanatia pale, ni kusema ya kwamba kitu tuma nitalomba bazalendo na batu yote benye biko mwile site ya Uvira, Mwenga na mahali pengine pote bajilinde, bajilinde sana, adui asipate nafasi ya kuingilia mkale bule makavuyo. Bapigane mkono moya na ingine mkono moya ifanye sécurité ya bien, inaweza kuwa mzuri sana. Tunaenda kule Kinshasa ambapo kabisa ministre wa éducation ametangaza kama gratuité anaitosha mahali pote kwenye bagaoko biko banatumikia.
Asante sana, ile décision siwezi critiquer, ni décision yenye inaonyesha kwanza parti yenye gouvernement congolais inasimama nayo. Ni décision yenye mimi naweza ku kivyangu ni décision ya mzuri, parce que tant que bangali na financer balimu benye biko nafundisha mu situation za hivi, tant que bazazi bangali natuma batoto bana espérer que batasoma mu situation yenye Congo iko amo, ni kufavoriser na kuonesha que gouvernement ijisoucier na situation yenye iko mu Est. Alors ile kususpendre iko kusema seme bana biannuler, ni vitu bana suspendre jusqu'à ce que ile ma zone zenye ziko contrôlées na ennemi zinakuwa récupérées mu mikono ya gouvernement, njo gratuité inaweza. Na kitu kenye kiko déplorable ni kushangala ai bazazi banaendelea tu kutuma batoto ku masomo Mwakati yenye inchi iko mu situation ya vile.
Masomo. Eske hii gratuité yenye banakatala haitaleta njala mu hii eneo yetu ya Sud Kivu na Nord Kivu?
Bon, ni gratuité yenye inaweza kuwa tu na maconséquences ziko négatives, parce que kwanza njala kwanza iko.
Njala.
Njala iko na Couche yenye ilikuwa iko censé kupokea ile franga, parce que ile franga yenye ilikuwa ongezeka ku circulation nani ya monnaie mu ville ya Goma, Bukavu, fasi yote kwenye kwa M23. Alors gisi banazisuspendre, hakutakuwa tena ingine circulation.
Hakuna circulation.
Na njo gisi inaonyesha gisi tena na njala tena yenye ilikuwa itaendelea tena kuongezeka. Alors bale walimu wote wenye walikuwa biko na chunga kupokea ile franga zao walikuwa bashazoea, nazo inaongeza ingine chômage. Bale walimu nabo abata nani, abatapokea. Nafasi kwenye hakuna franga, hatuko fasi kwenye tunalimaka mgoma, hakuna mashamba.
Hakuna mashamba.
Ni monnaie njo chakula. Kama hakuna franga, ça veut dire que hakutakuwa chakula. Alors itaonyesha ni sanction kama vile zisema vile ile suspension yenye gouvernement inakamata ndio italeta njala, mais itatia tena pression, itatia pression wakati mzazi mtoto wanabakia kunyumba, mwalimu atatoka kunyumba akiafundishe mtoto na nayo yake anacha baki kwake kunyumba, abana njala, abana biko na njala, abana bunga, abana bui. Una comprendre ile situation, ni kitu kitongeza njala na itatia tena ingine pression sana ku aba bakahoko benye biko ku terrain, parce que nao walikuwa biko na espérer ku ile mafonds, ile fonds zenye gouvernement ilikuwa kutakuwa ita déployer. Alors gisi gouvernement ita déployer ile mafonds e imekatala ile déploiement ile mafonds za éducation, ni kitu kya kutia tena ingine pression kwa aba bakahoko batona ki hakuna kitu kenye biko napigana hako, hakuna kitu kenye biko amo na avantage, na njo itakuwa pression ya mingi mpaka banakosa équilibre mu situation hapa ku Est.
Bo, binawezekana vile unasema, binawezekana kama njala inaweza kuwa na njala kwanza iko tu ni juu unaona banki hakuna na batu yote wanapokeleaka ku banki. Mu fuite d'information na renseignement yetu sisi Holly Official tumevumbua kama na mpaka saa hii gouvernement ingali nalipa watumishi yake hapa mu Sud Kivu na Nord Kivu.
Mu Nord Kivu, ungeze umepréciser bien mu Nord Kivu, parce que haiko partie zote za mu Nord Kivu ndio zenye ziko mikono ya bakahoko. Inaweza kuwa balipa tu na ni message ilikuwa isha lancer que
Maana ni kusema ikituma franga inatumaka Nord Kivu na ikituma franga inatumaka Sud Kivu, haitumaki Goma, haitumaki Bukavu.
Njo vile gisi unaweza visikia.
Donc ni Kusema hivi, kama inalipa batumishi yote ya mu Nord Kivu, manake na bale ba Bukavu nao watapata.
na Babukavu nabo Biko na Bagoma nabo biko. Ile manani ni province muzima, mais hii nani yenye banasema ni fonds za éducation.
Éducation.
Ya masomo ile gratuité.
Donc ni kusema Kule kumasomo zenye ziko pale mu Bukavu kwenye bagauko biko wanatumika na hapa mu Nord Kivu kwenye bagauko biko wanatumika, hakuna gratuité.
Ndio.
Gratuité iko tu kule kwenye gouvernement iko.
nani
Manake ni kusema Uvira au iko mu gratuité, si vile? Mwenga biko mu gratuité, Kamituga biko mu gratuité, si vile? Na huku nako tunasema Beni, Butembo na kule kote biko mu gratuité.
Njo logique ile maneno gisi. Sasa ni juu ile ni processus ya murefu, juu ile processus ikuwe sur terrain, parce que wakati wanafanya ile mavirement bancaire, ile mafonds zinafikiaka ku banki, si ndio? Alors leo sasa kisi vitu vitakuwa, ile franga zitaanza fika tu en espèce, unasikia? Ni franga zitafika en espèce.
Aye.
Genre gisi banapokeleshaka ba agent de terrain bako ma zone rurale ziko reculées sana. Una gisi bana bafikishaka ma Land Cruiser ndio zinaenda zinabapokelesha. Una comprendre? Parce que ni saa hii hatuna mabanki. Uvira inaweza kuwa siku hiyo kama Uvira mabanki zinaweza kuwa ziko natumika sagisi Beni zinatumika sagisi wapi, mais mwile mazone zengine zenye ziko reculées, parce que ko mu Beni yo peke sagisi tukasema exemple ya Beni, parce que ndio sagisi capitale ya Nord Kivu sai, ndio commandement zote ziko sai. Sagisi mu Beni muko namo macontrées zengine zenye ziko reculées kule bana hakuna mabanki, hakuna nini, bana bafikishaka mafranga en espèce, wanampokeza hivi. Mais contrairement na ma agglomération za ma urbaine hapa mu maville au wanaenda ku banki. Alors hizi mazone zetu sagisi Magoma, sagisi Mabukavu, kote kwenye kuko contrôlé na ennemi hakuna gratuité.
Hakuna gratuité.
Sasa nawe mzazi mwenye hakuna makazi gisi zina ma crise économique iko, crise alimentaire iko, utatuma mtoto modèle gani wakati situation ya hivi haiko rétablie?
Bon, ni problème, lakini itanani alerte tuko na ka alerte hapa. Donc leo le 5 mwaibu subuhi à peu près ma 6 heures, kuko bateau zenye ziliala basoda banatokea mafasi mbalimbali na kwenda Bukavu. Donc ni déploiement ya Bagahoko, banaleta mabateau 5 bateau kutoka Goma kwenda Bukavu zinala bajeshi. Donc unaona kama déjà bazalendo mukwe macho, ni kusema déploiement ya Bagahoko imeingia tena Bukavu. Banasema ni bateau tano, iko bateau tano, bateau tano ni ya mingi.
Ya mingi sana. Ya mingi sana kabisa.
Bateau tano, donc na destination yabo ni kwenda Uvira na Fizi na Mwenga.
Asante sana na alerte inabakia tu pale, alerte inabakia, tuwe macho population ya Bukavu, ya Uvira, ya Fizi, tuwe tu macho. Ni kitu kenye niko na shangala kuangalia motivation gani yenye Bakahoko biko nayo après échec yenye baliweza pata mu nuit ya mercredi kuchia jeudi, kufatana na ile bataillon ine zenye baliweza poteza mwile njia. Tena ni batu benye banaongeza tena bengine. Alors tuwe macho bajene benye nyie amuko nasikia die benye mukwenda muko nakuwa na
Ndio tunasikia sana. Mungu awabariki, tuko pamoja tutaendelea.